Yo, inakuwaje? Mimi naitwa Chris Favors. Mambo vipi popote pale ulipo? Uko USA, Marekani, Kenya, Burundi, Rwanda, Uganda, nchi yoyote ile ambayo unaifuatilia SNS. Big shout out sana kwako wewe, au sio? So leo napiga story na WIND DIVIN kutoka nchini Marekani. Huyu ni msanii ambaye amekuwa akifanya muziki ingawa bado pengine hajapata airtime hapa Tanzania, ama Watanzania wengi hawajaweza kumfahamu. Lakini kiasili yeye amechanganya kidogo Mtanzania na kidogo Burundi. Kwa hiyo wale ndugu zangu wa Burundi, leo tuna ndugu mwingine wa Burundi lakini mchanganyiko na Tanzania. WIND DIVIN, inakuwaje mzee?
Salama kaka, mnaendeleaje huko?
Shwari, wazima wazima pande hizo.
Ya wazima, tunamshukuru Mungu.
Mambo yanaendaje huko? Najua lockdown bado haijaisha kabisa.
Ya afadhali kidogo, tunamshukuru Mungu. Ukilinganisha na siku zilizopita, kwa sasa afadhali. Unajua na kuhusu lockdown inatokanaga na state, kwa hiyo state huwa ndio inaamua kwamba wafungue kutokana wakiangalia maambukizi yanaendeleaje, na namshukuru Mungu katika state yetu vitu vingi vishafunguliwa. Wamefungua malls, wamefungua shops, wamefungua movie theaters, lakini ni vile tu huwezi kaenda bila mask, lakini vitu vingi vimefunguliwa, tunamshukuru Mungu.
Wewe unakaa state gani?
Nakaa state inaitwa Indiana.
Okay.
Yeah. Nakaa Indiana.
Na okay, sawa. Na nimekuintroduce tu kama mchanganyiko wa Burundi na Tanzania. Hebu tupatie kidogo historia yako kwa ufupi.
Yeah, mzee wangu anatokea Burundi, actually amezaliwa Burundi. Na mimi nimezaliwa Burundi, lakini mama ndo MTZ, afu tumekujaga nimezaliwa Burundi afu nilipokuwa mchanga sana tukakuja nani Tanzania, tukaishi Tanzania muda mrefu, afu kila 2015, 2014 hivi ndo tukahamia huko. Kwa hiyo ndo nimekuwa hapo tangu siku hizo.
Okay, na umekuwa unafanya muziki kwa muda gani?
Niseme tangu zamani, like tangu nipo TZ nilikuwa na dance kwenye vile vikundi vya mtaani kwenye mitaa yetu, and then nikaanza kuandika, lakini nilikuwaga sinaga ile confidence ya kurecord, lakini nilikuwaga naandika kabisa. Alafu zingine nilikuwa na watu pia washikaji wanasepa nazo, kwa sababu nilikuwa sitaki kurecord, nilikuwa naona kwamba sijiamini, lakini 2016 hapo ndo nikaanza kurecord nyimbo yangu ya kwanza, and then kuanzia hapo ndo nikaanza sasa kufanya muziki professional. Yeah.
Okay. Sawa, na nimeona by the way kazi nyingi sana umefanya. Kuna ngoma inaitwa Mama Sita, bonge moja la ngoma nilikuwa naangalia. Na kuna ngoma zingine nyingi sana ambazo nimeziona kwenye YouTube channel yako. Kwa mfano kuna wimbo nimeona unaitwa Nielewe. Unaona, nani ambaye ana produce hizi? Kuna maproducer kutoka Tanzania kwa sababu naona ladha ya Bongo Flava naisikia kwenye kazi zako.
Yeah, actually nimefanikiwa kuaga na mahusiano mazuri na baadhi ya producers wa Tanzania. Nyimbo kama Nielewe, ameproduce Kimambo ambayo ni brother yangu kabisa, yani tangu naanza muziki nikamcheki, tunakuwa tunaongea, tunakuwa tuna text sometimes, na Fraga huwaga ananitengenezea beats. Yani ni wale washikaji, ni wale producer ambao wanaweza kuwa tu nipo nyumbani na idea tu nikamwambia hiyo na beat fulani naitaka, nataka iende hivi sound hivi, yani yeah, wapo.
Okay, na Nielewe ndo wimbo wako wa, I mean, kuna wimbo wa mwisho ambao tunamzungumza sasa hivi ndo Nielewe. Huo ndo ameproduce Kimambo.
Yeah, Nielewe, yeah, aliproduce Kimambo.
Okay, sawa. Nimeona by the way hata wewe mwenyewe ambavyo unaweza kumaintain kuongea Kiswahili hivyo. Nimekuwa nikiongea na watu wengine wengi sana, kidogo imekuwa Kiswahili ni changamoto. Kwa wewe vipi? Familia unayoishi nayo ni wote wanaongea Kiswahili? Kwa sababu hata kwenye nyimbo zako vile vile unatumia Kiswahili.
Nyumbani hatuongee Kiswahili sana, nasema na washikaji wengi ambao wanaongea Kiswahili, afu yani kwa sababu yani na ule uandishi wa Kiswahili sana, nikiwa naandika napendaga andika kwenye Kiswahili, ile thought process inakuwa kwa Kiswahili inanirahisishia hivyo. Kwa hiyo yani kwa sababu afu nimekujaga huku nishakuwa mtu na akili zangu, kwa hiyo napendaga nisipoteze ile. Kwa hiyo yani nimejaribu ku maintain, yeah.
Na nyimbo unaandika zote mwenyewe?
Yeah, zote naandika mwenyewe.
Okay, anasema hivi, niambie kwa huko uliko unapoishi sasa hivi Marekani, watu wanajisikiaje kuona bado una uwezo wa kuimba Kiswahili vizuri? Of course kwa sisi huku Tanzania tunajisikia vizuri kuona kwamba lugha bado inaendelea kubaki haijapotea. Kwa watu ambao uko nao Marekani hali ikoje?
Yeah, nahisi wengi wanatambua ni impressive kwa sababu unakuta asilimia 80 ya watu wanaokuzunguka, zaidi ya nimesema 80 kwanza, asilimia like 99 wanaongea Kiingereza. Alafu unakuta kwenye maisha ya kawaida, ukienda shule, ukienda kazini, ukienda sokoni ni Kiingereza. Alafu nyumbani unakuta nyumbani hamuongei Kiswahili, na hata mngekuwa mnaongea Kiswahili nyumbani huwa hamuonani mara kwa mara, na unaweza kukuta unashinda nyumbani kwa peke yako, alafu ukitoka ndo ndugu yako amefika. Yani alafu unakuwa bado unaweza kuongea Kiswahili, unaandika Kiswahili. Yani watu wanaelewa ni kwamba vile, yani wana how much una focus kutopoteza lugha yako.
Okay. Safi, najua tu ndoto ya muziki haikuzuka tu. Inawezekana kuna watu ambao wamekuwa wakikuinspire ama wanakuhamasisha wewe kufanya muziki. Kutoka Tanzania ni msanii gani ambaye unamwangalia sana kama anakufunza na vitu vingine?
Tanzania actually kweli kabisa, yani nawasikilizaga wasanii karibia wote. Yani mimi ni yule mtu nahisi nimesubscribe channels za wasanii wa Tanzania wote. Yani kuanzia hao wapya, yani kuanzia yani hao wasanii wapya Tanzania mpaka wa Kongo, yani kila nyimbo ikitoka, yani mimi ni yule mtu napendaga mziki mzuri, nyimbo nzuri. Naga sana ule ushabiki kwa msanii fulani, yani na ule ushabiki kwa mziki mzuri. Kwa hiyo nyimbo nzuri iwe ya nani iwe ya nani. Kuna zingine nyimbo nazipenda hata waliozimba siwafahamu, lakini naipenda nyimbo. So mimi ni yule mtu nyimbo mpya. So yani kila nyimbo nzuri ambayo ishawahi kutoka imeni-inspire kwa kiasi. Yani kuna nyimbo unaisikia unasema ai, natamani nyimbo ingekuwa mimi ndo nimeimba, unaelewa?
Okay.
Kwa hiyo yani kila nyimbo nzuri imeni-inspire kwa kiasi, yeah.
Msanii gani kutoka Tanzania kwa haraka haraka unatamani kufanya naye kazi kwa maana ya collaboration?
Wengi bro, nikisema nitaje list mbona tunaweza tukaongea mpaka kesho. Almost kila mtu. Tanzania ni wazuri wengi ambao yani nikiangalia muziki wao na sehemu naweza nikafika nikifanya nao collaboration, alafu na ule ushabiki wangu kwa muziki wao unakuta ni wengi. Kwa hiyo siwezi nikajua nimtaje nani bro. Naweza nikamtaja yule nikajikuta wow, nimemsahau na huyu, hapana, mbona na huyu nisham DM, mbona unaona.
Okay.
Kwa hiyo nikikaribia kila mtu bro. Tanzania kuna vipaji leo hivyo.
Okay.
So siwezi
Yeah, so kuna wasanii wengi ambao unawatumia DMs kwa maana ya kuomba kufanya nao kazi.
now mostly sikuwagi na DM kwamba kufanya nao kazi, na kwaga na DM ile just ku appreciate kazi yao kwanza. Unajua mimi sio mtu yani nikimfuata mtu for the very first time nataka tu kufanya naye kazi, unaelewa? Kwa sababu nafikiri tushawahi kushuhudiaga collab nyingi ambazo zimetokea kati ya wasanii wakubwa alafu zikawa kunaga chemistry, zikawa ni nyimbo fulani hivi hatukuzielewa, unaelewa? Kwa hiyo nishajifunza kwanza yani vile nikimadmire msanii napenda kwanza nimjue, yani ni get to talk to the person, nijue thought process yake ili niweze kuelewa kwamba huyu mtu tunaweza tukafanya nyimbo kweli, unaelewa? Maskini mtu anaweza kuwa ni msanii mkubwa kabisa afu akakubali collab afu nyimbo isitoke, au ikatoka ikawa ni nyimbo chemistry didn't match. Kwa hiyo napenda kwanza kumjua msanii, yani niwe tu na mazoea ya kawaida. Kuna wengine nishazoeana nao afu hatukufanya nyimbo kwa sababu nikuja kuelewa hakuwepo ile kufanya nyimbo, basi tukabaki kwa washikaji tu, lakini hatukuwahi kufanya nyimbo. So tunaga na chemistry na aina ya muziki wanaofanya, aina ya muziki wanaofanya, nahisi unaelewa.
Okay. Kwenye familia yenu kuna mtu yoyote ambaye anaimba zaidi yako?
Na actually na kwenye familia yetu hakuna mtu ambaye anaimba, mimi tu.
Najua kibongobongo inakuwaga ni ngumu sana. Of course sasa hivi wazazi wengi wameshaanza kuelewa kutokana na kwamba wameona matunda ama impact ya muziki. Pale ambapo mtoto mmoja kwenye familia, amini anatoka kwenye familia ambayo pengine haijawahi kujihusisha na masuala ya muziki, anaamua kufanya muziki, kidogo inakuwaga ni changamoto familia kuelewa na vitu vingine, kwa sababu wengi wanaamini kwamba kusoma ama kupiga shule sana ndo njia pekee ya kufanikiwa. Kwako wewe hali ilikuwaje kwa familia kuona pengine unafanya muziki? Walikusupport ama kulikuwa kuna changamoto kidogo?
Na kipindi naanza muziki kwanza, nakumbuka yani familia yangu ilikuwa walikuwa watu wa dini dini sana, alafu walikuwa yani kama vile wanaona wanapoteza muda hivi. Sasa yani mzee wangu ndio alikuwa kabisa hataki hata kusikia hizo habari, lakini nikamface nikamwambia mzee, issue ni kwamba mimi napenda muziki, nataka nifanye muziki. Kwa hiyo just to make agreement, uweke vitu gani nitavifuata, nikivifuata then unaacha nifanye muziki. Nahisi yeye alivyoniangalia alihisi kama niko overconfident. Kwa hiyo akaniambia okay, kuna classes hizi na hizi na hizi na hizi inabidi upate, na inabidi upate A, A classes, A A's. Na una ni miaka miwili, yani miaka miwili unapata straight A's, like ukiweza hiyo na yani ukiweza kubalance mziki afu unanipatia A every like kila kipindi, then mziki nitakuacha uende.
Ilikuwa ni challenge ngumu kwako ama nyepesi?
Tuseme Sababu nilielewa ndo njia pekee ya mimi kufanya mziki kwetu ni zile A's. Nikasema okay, so mbaya. Kwa hiyo jamani, nilikuwa darasani kabisa na usongo, hata naambia jamaa, mbona siku hizi upo motivated? Naambia yani hapa kuna mlima naovuka hapo, you know, it was really, nilikuwa motivated.
Umenikumbusha kipindi sisi tuko shule, unajua ile ukiwa unasoma sana kulikuwa kuna utani ule unataniwa, bwana vipi umetumwa na mtani ni kuja kusoma. Yaani wewe unausomea mtaa mzima. So unaelewa hiyo feeling ambayo ulikuwepo nayo kipindi hicho ambapo unapambana kumjaribu kumshawishi baba kuruhusu na vitu vingine.
Yeah.
Lakini end of the day sasa hivi niambie anachukuliaje muziki wako?
Yeah, actually mzee kipindi na kabla sijaingia rasmi kwenye mziki nakumbuka niliwahi ku, you know, vile unatumia Adobe Audition, una record record nini na nini, vibiti vya Kimarekani, vibiti una vidownload. So nikawezaga kutengeneza nyimbo moja hivi, alafu lyrics zilikuwa nzuri, lakini production yake, sababu nifanya peke yangu, production ilikuwa trash. And nakumbuka so siku moja nipo na play nasikiliza, mzee alikuwa ametoka and nilikuwa na, you know, nimeweka nani, nimeweka speakers and shit, and then nimeweka speakers, baadaye mzee akaingia, kuingia ngoma inapiga. Sasa nikamwona anaingia, nika stop, alafu nikakunja laptop. Kumbe amekaa mlangoni ashasikia kitambo tena, alikuwa anasikiliza. Akaingia akasema, "Ah, ndio ushaanza kuimba imba vyako vya mapenzi. Ah bwana." Akapita akaenda. Yani vile alienda kufoka, nikasema mbona fresh tu. Nikasema wapi, inabidi nianze kwa text wa producers. Ndio nikaanza kwa text wa producers like, hey, then I guess now I'm ready, kwa sababu mzee aliona afu hajaongea kibaya or anything. Yeah.
Okay, na umesomea nini shule?
Nisomea biochemistry, nimesomea biochemistry na bado nipo shule, nimebadilisha major, nataka nifanye international politics, ndo nataka nianze, yani huu msimu ukianza naingia kwenye international politics.
Oh, okay. Nice. Na sasa hivi unafanya kazi Marekani, sio?
Yeah, nasoma, nafanya kazi ya, na nafanya mziki, you know, vitu vingi unajua.
Okay. Kwenye familia mko wangapi wewe? Maana tumekujua wewe tu. Kwenye familia yenu mko wangapi?
Nina mdogo wangu wa kiume ambaye ndo mostly na mdogo wangu wa kiume nyuma yangu na madada zangu wadogo wawili. Yeah, so tuko jumla wanne.
Ukiwa unafanya muziki kutoka huko uliko Marekani, nataka uniambie ni kitu gani ambacho unakipenda kuhusiana na muziki wa Bongo Flava, muziki wa Tanzania?
Nahisi muziki wa Tanzania uko challenging, unajua ukifuatilia vizuri nahisi kuna nyimbo inatoka kila siku. Yaani mimi ambaye nakwambia nimesubscribe sana kwenye account za watu, it's more like kila siku nyimbo zinatoka, afu kila siku zinadondoka nyimbo nzuri. Kwa hiyo ukikuwa ni ina push sana kwa sababu yani kila siku kuna nyimbo kali inatoka. Alafu ukizirudilia lyrics zako ukasikia nyimbo ya jamaa unasema, ah, hold on, acha nikaandike tena upya. Unaona, unachana karatasi unaandika upya. Kwa hiyo napenda hiyo aspect, iko very challenging and yani unaona watu, yani kuna watu unawaona huyu amekuja juzi jana na huyu, yani unaona wanavyopiga hatua. So zile hatua unavyozishuhudia zinatokea, yani inakumotivate, unasema yeah, you know, acha nitumike, nitafika. Yani unaweza uka connect dots kuelewa huyu mtu anaenda hivi.
Okay. Safi bwana, mimi nashukuru sana kwa time yako Divin, na tutazungumzia tu wimbo wako kidogo nielewe, kwa sababu ndio wimbo wa mwisho ambao umeutoa na umetoa video kabisa.
Yeah.
Napenda utaratibu wako wa kwamba hautoi audios tu, unatoa video moja kwa moja.
Nielewe sio,
Yes.
anyway, sikate. Nielewe sio wimbo wa mwisho. Nikikuona ndio nyimbo wa mwisho.
Okay.
Leo ilitoka.
Nikikuona, yes, nikikuona, yes, that's right. Nilikuwa nataka kumaanisha nikikuona.
Leo. Yeah.
Video zote unafanyia production za Marekani, sio?
Yeah, nina brother zangu na yeye ni msanii pia, anaitwa AB Nabil na ni msanii kabisa, afu yupo vizuri kabisa. Kama na sisi nimemtagi watu wakimpitia wataweza kaona ni msanii mzuri, afu producer, I mean videographer mzuri, ndio nimeanza kufanya naye tangu wimbo wangu wa kwanza mpaka leo. Afu yani kwa sababu nilipenda nishuhudie ukuaji wangu, nielewe hii ndio video ya kwanza nilifanya hivi, you know, yani natakaga nizishuhudie zile hatua zangu katika videos, audio qualities, kila kitu. Kwa hiyo ndio maana nimestick naye mpaka leo na kazi zake ni nzuri sana. I mean really tuna chemistry nzuri.
Kuna story yoyote nyuma ya wimbo wako Nikikuona ambayo ilikuinspire kuandika hiki ulichokiandika?
I mean, you know, kila mtu akisikia Nikikuona, you know, anaelewa ninaongelea, unajua.
Maisha
Mtoto fulani hivi mzuri unatamani kumuona umguse na nini, ndo mashairi ambayo umeandika huko ndani.
ni story fulani hivi ya mapenzi, unakuta upo kwenye mahusiano na mtu alafu sio upo kwenye mahusiano, yani kuna mtu unampenda yani na anajua kabisa unampenda, alafu unahisi kwamba the fact kwamba anajua unampenda ndio maana anazingua. Yani simu yako aweza kapiga, yani unampigia simu hapokei, alafu unamuona WhatsApp ana post status wakati unajua vizuri huyu mtu huyu simempigia huyu, mimi sikola ameiona huyu mtu maskini ya Mungu, lakini unaona alafu akiwa na wenzake anapiga story zako, yani anapiga story zako kama vile anakukubali sana, wakati simu zako hapokei, message zako ajibu, unaona yani mapenzi yana stress nyingi kwa upande mwingine. Kwa hiyo so hizo hisia ndio nitaka kuziwakilisha. Alafu nashukuru Mungu kwa sababu imeresonate na watu wengi, yani watu ambao sikuwahi kuwajua wananitext wananiambia bro, hii nyimbo imenigusa bro, yani mimi kuna kijana ananifanyia hivi au kuna binti ananifanyia hivi bro, yani mimi nyimbo.
Yeah.
So I love that side of it.
Okay, sawa. Na by the way nitaweka link ya wimbo wako hapo, so itakuwa ni rahisi kwa watu kwenda kutazama kwenye channel yako moja kwa moja. Nitakuwekea link yake hapa, nataka nione comments zenu kule na mkatazame video yake mpya ambayo ni ya wimbo unaoitwa Nikikuona. Bonge moja la audio, bonge la video, kila kitu kiko on point kabisa. Bwana Divin, mimi nashukuru sana kwa time yako. Na Instagram unatumia jina gani kwa mtu ambaye anataka kukufollow?
Yeah, official account yangu natumia jina la WINDDIVIN, like hakuna space, ni WINDDIVN. You know,
Okay, ni WINDDIVIN.
ndo official account yangu.
Okay. Sawa. Bwana, asante sana kwa time yako mzee.
Yeah, nashukuru sana kwa muda wenu, nashukuru sana kwa support yenu.
Okay.
Yeah.
Anytime, anytime. Mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa nazungumza na WINDDIVIN kutoka nchini Marekani. Nimekuwekea link ya wimbo wake hapo, so nenda katazame and then uweze kuenjoy mziki mzuri. See you guys next time.